Katika swala zima la uchaguzi, ushiriki wa wanawake, kwa mtazamo wangu, wanawake wanapaswa kuthubutu. Lakini kwa mfano, zile gharama za kuchukua fomu, inaweza kuwa mwanamke anatamani sana kwenda kufanya kuchukua fomu ya ugombea, lakini zile gharama kwake zikawa ni kubwa.
Uongozi tunaupenda sana, lakini changamoto tunazopata ni uwezo wa kutokuwa na kifedha, kwamba labda tutashiriki vipi kwa sababu sina uwezo wa kifedha.
Maana mwanamke anaweza kuthubutu na akasimama kwenye jimbo lake au kata au kijiji akagombea na akapata fursa. Na kuna baadhi ya wanawake ni madiwani wa kata zao na wengine ni wabunge, ina maana ni wawakilishi wa majimbo. Na wanawake tusiendekeze sana vile viti maalum, hebu tujaribu kuthubutu kusimama kama mgombea wa jimbo, kata au kijiji au mtaa.
Na pia wanawake tuna ule woga wa kuogopa kwamba je, nikienda kushiriki nitaweza? Ni uoga tu ambao unatufanya kwamba tuogope kwenda kushiriki, lakini tukipata hamasa au tukipata watu wa kutupatia semina, tunaweza tukafanya vizuri zaidi katika mambo ya uongozi.
Sisi wanawake tunapaswa tusimame na tujiamini, kwa sababu ule muda ambao tunafika wakati wa uchaguzi, wanawake wengi tunaogopa. Tunaogopa kabisa. Ukiangalia majina ya wanaume labda wako watatu pale, mwanamke anaogopa kuchukua fomu. Lakini kinachotakiwa pale ni uthubutu tu.
Wanawake wengi wanapenda kuwa viongozi, lakini wapo ambao pia wanazuiwa, wamama ambao wameolewa wanaozuiwa na waume zao kwamba hapana, usiende kushiriki, labda unakwenda kushiriki huko kwenye mambo ya kufanya uhuni na nini. Kule kutokuelewa, wanaume wengi hawana uelewa huo kwamba nimwache mke wangu ashiriki kwenye mambo ya uongozi au kwenye mambo ya uchaguzi. Wanakuwa wanawapinga kwa kuona kwamba akienda kwenye ile group labda atapata wanaume wengine kule, anashindwa kushiriki kwenye mambo kama hayo. Kwa hiyo wanawake wengi wanakuwa wanazuiwa. Pia kuna wababa ambao wanakuwa labda mwingine yuko chama kingine, yuko labda CCM, mwanamke labda mwanaume yuko chama cha upinzani labda UDP au yuko CUF au Chadema, mwanamke yuko CCM. Kwa hiyo inapofikia kile kipindi cha kwenda kupiga kura, mwanamke anafichiwa kadi na mume wake. Anapoona kwamba wanawake wanakuwa wanasema kwamba wanawake sisi tunashawishiwa na vyama vingine kwamba tukawapigie labda chama fulani, wanakuwa hapana, kwa sababu kila mtu anakuwa anapenda chama anachokipenda yeye. Lakini mtu mwingine anaona kwamba hapana, mwanamke huyu kwa nini aende akapigie CCM au kwa nini akapigie Chadema, tunatakiwa twende chama kimoja. Na kila mtu anakuwa na utashi wa chama anachokihitaji. Lakini wanaume wengi wanakuwa hawana uelewa huo, wanang'ang'aniza mwanaume labda ni Chadema, mwanamke naye amfuate Chadema. Kwa hiyo hivyo vitu vinakuwa watu tunashindana.
Katika kampeni wanaume wawe na ushirika wa kushirikisha wanawake, maana wanawake wengi unakuta mko nyumbani mmekaa, unaambiwa huko inatakiwa waende wanaume. Unapotoka huko mwanaume anaanza kukusurutisha, anakwambia wewe, nimesema kama mji ni wa kwangu, mpigie mtu fulani au chama fulani.
Unakuta mwanamke anapangiwa na mwanaume au familia kwa sababu ya utashi wa mtu mwenyewe kwamba akienda kuchagua amchague mtu fulani. Mimi nafikiri uchaguzi ni siri. Nitakukubalia, lakini nitakapoingia kwenye chumba, kwenye boksi la kura, nitachagua mtu ambaye namtaka mwenyewe kuwa kiongozi wangu. Kwa hiyo siwezi nikakukatalia au nikakukubalia moja kwa moja wakati uchaguzi ni siri. Labda tatizo kubwa ambalo linawakumba ni kwa yule ambaye hajui kusoma na kuandika. Lakini kwa yule ambaye anajua kusoma na kuandika, mimi sifikiri kama mwanaume anaweza kunishinikiza nimchague mtu ambaye anamtaka yeye. Badala yake mimi nitaingia kwenye boksi la kura na nitamchagua mtu ambaye ninamtaka mimi mwenyewe awe kiongozi wangu.
Katika kutekeleza demokrasia hasa kwa kina mama, nafikiri changamoto ambazo nakumbana nazo ni kwamba wakati mwingine wanakuwa wanakosa muda wa kuhudhuria kampeni, lakini siku ya uchaguzi pia wanapambana changamoto. Kwanza wana majukumu mengi nyumbani. Kwa hiyo ambacho nafikiri kingeweza kuwasaidia sana kina mama hasa siku ya uchaguzi ni kupewa kipaumbele.
Kama kuna uwezekano kuwe na foleni mbili, kuwe na foleni ya wanawake na wanaume. Itawasaidia wakina mama wanapofika waweze kupata nafasi ya kupiga kura na kuondoka kwa wakati. Lakini pia tunahitaji tu waelimishe watu. Kwa tukatumia kama kunaweza kukaa na makongamano, kama kutoa makongamano ndani ya kata zetu. Kwa mfano kule Irugwa ni kisiwa na mama wengi ni wanashughulika masuala ya uvuvi. Sasa ni vizuri kama wangepita watu wa kuhamasisha kupitia makongamano. Nafikiri ingewasaidia sana wao kujua umuhimu wa kupiga kura na kuchagua viongozi ambao wataenda kuwakilisha katika maeneo ngazi mbalimbali za uongozi.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama tume ya uchaguzi inapita, wanaweka mikutano ya hadhara, wanaelekeza wanawake kwamba mnafanya hivi, mnafanya hivi. Tunakuwa na uelewa, tunapata mwanga. Watu wengi tunashindwa kugombea kwa ajili ya kukosa mwanga. Lakini tukipata mwanga wa kuelekezwa kwamba ukifanya hivi tunaweza kuongoza na pia tunaweza kugombea.